Salimika mpendelevu wa radio na television Ngoma ya Kivu. Taarifa ya habari ambayo inaanza ikizungumzia kuhusu hali ya vuta ni kuvute iliyoripotiwa Panyangezi katika tarafa la Walungu. Chanzo ni wakaaji wameua askari jeshi wawili wa kupingana na mauaji yake kiongozi wa feki ya Nyangezi Innocent Magala. Yote yameendeshwa imekuwa ni tarehe 16 mwezi wa 7 2021. Majira ya jioni tarehe 15 Julai 2021, hali ya kuzorota yakaripotiwa Panyangezi katika tarafa la Walungu. Kisa wakaaji wamefunga barabara, kuchoma burudumu na kupelekea kazi za Bukavu Uvira kutoendeshwa. Hao walaumu hali ya usalama mdogo, hasa zaidi mauaji yake Innocent Magala, kiongozi wa Feke Nyangezi na kiongozi mkuu wa Radio Kamola mahali pale. Kufariki kwake Innocent Magala imekuwa ni kupoteza kwa wakaaji wa eneo hiyo, kasema mwanabunge jimboni David Mubalama. Mchaguliwa huyo kasema ya kwamba amekuwa akiendesha kwa sasa utetezi ili kukomesha vitendo vya usalama mdogo katika eneo hiyo.
Kilio sana ndio iko Munyangezi hata mprovince mzima, kwa kuwa alikuwa mtu mwenye kujulikana sana na alikuwa mtu wa mafaa kwetu kupitia makazi za maendeleo ambazo alikuwa akifanya. Ndiye alikuwa anishimamia wachuruzi wote wenye kupatikana Mukarongo Nyangezi. Ni kusema vraiment sisi Nyangezi tunapoteza mtu wa lazima sana. Sasa kwa leo neno ni kusema kwamba population wajipatie moyo. Peke yangu saa mbunge wao nimefanya contact huku na huku, nimeona liwali makamo, nimeona commandant FARDC na wengine viongozi, na pamoja tumekamata mbinu ya kumaliza hiyo insecurity ambayo imegandamiza raia wa Nyangezi.
Fahamu ya kwamba ujumbe wa jeshi umejielekeza mahali pale ili kupata suluhisho kwa tatizo iliyokumbwa wakaaji wa eneo hiyo. Na pia tukizungumzia kuhusu tu habari ya vuta ni kuvute katika jimbo la Kivu Kusini, kunako gereza ya Kamituga, mtu mmoja kufariki, mwingine kujeruhiwa, matokeo ya jaribio ya wafungwa mahali pale kutafuta kukimbia jela hiyo ambayo imeripotiwa toka tarehe 15 hadi 16 kwa mwezi wa 7 2021. Duru za mahali husema ya kwamba wafungwa wametarajia kukimbia jela majira za saa 3 za usiku. Hawa wamekuwa na nyimbo kwa ajili ya kuomba chakula na mambo kadhalika, kulingana na hali mbovu ambao wamekuwa wakiishi ndani. Hali imezuka wakati askari polisi na wengine wametarajia kuingia ndani ili kupelekea ya kwamba wafungwa wasipate kuendesha madai hiyo. Mkambilo wa Sidibo, koordinata wa miungano za shirika la raia Pakamituga, aeleza.
Sasa hapo gerezani wafungwa walisikia kuzikomboa wenyewe kwa utashi wao, kwa sababu ya vitu mbili. Wanaona wanaendelea kutesekana ndani ya jela juu ya kukosa matunzo na wanagonjwa sana, hawana matunzo. Ya pili juu ya njaa, wanalia njaa sana na wako wengi ndani ya jela. Walianza bomoa milango ya gereza wote kwa jumla. Sasa wakuu viongozi wakakuwa alerte, na walipofika hapo wakuu viongozi, askari jeshi, askari polisi, na masasi kalia, makrimojeni kalia, pamoja na hiyo kukakufa mfungwa mmoja, kuna umia na wakondane walikuwa 30 na zaidi, na wote walienda kwenye jela ingine ya askari jeshi ya FARDC pale Kuklebe.
Alipojadiliana na wapashi habari wa radio na televisheni Ngoma ya Kivu, kiongozi wa gereza ya Kamituga amehakikisha ya kwamba hali ya vuta ni kuvuta imeripotiwa. Richard Tengi hakusema ya kwamba vifo ama waliojeruhiwa wameripotiwa katika eneo hiyo. Fahamu ya kwamba zaidi ya wafungwa 30 wamepelekwa nafasi nyingine ili kuleta usalama mnamo gereza hiyo. Na pia katika harakati za siasa ni kwamba muungano sote nyuma yake Moise Katumbi Chapwe yatupilia mbali sheria ambayo imekuwa ikiendeshwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo inayosemeka katika lugha ya Kifaransa Congolite, na kuomba kamati ya kimataifa kujihusisha na swala hilo. Wameyasema katika kibarua walichopeleka kunako MONUSCO kisha maandamano walioendesha katika mji wa Bukavu.
Yote yameanzishwa na maandamano ya amani kuanzia sehemu ya Mulamba hadi kunako ofisi ya MONUSCO Pamuumba. Wakiwa na vikaratasi mikononi, wanamemba wa Temka walijiweka kwa pamoja ili kuomba MONUSCO iweze kujihusisha kukataa sheria iliyotolewa kuhusu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mambo ya kura. Hawa wanajulisha MONUSCO kati ya muhula wao kuna kuwa uboreshaji wa hali ya kuishi. Wanaalika MONUSCO kufanya jitihada zote ili sheria hiyo isikubaliwe, sababu inaweza ikafikisha nchi pabaya.
Olivier Rusumba, kodonata wa Wote Nyuma ya Moise Katumbi, alieleza.
Tangu wakati kidogo mwinchi yetu munapitikana ile loi banaita loi ya Noël Tshiani, loi sur la congolité. Na ile loi sur la congolité, tukiwakumbusha ni kitu kibaya sana, maana ile loi ilikuwa Cote d'Ivoire, ilikuwa ivoirité na watu walimalizika Cote d'Ivoire. Alafu leo kama tunasema hiyo loi tuikatae, ni juu tunajua hiyo loi bana viser leader wetu Moise Katumbi Chapwe, juu wote wanamwogopaka, mnavijua. Na njo maana tulikuwa hapa kuomba MONUSCO ipate kuintervenir comme biko na mandat ya kuintervenir juu ya kustabiliser ma institution za nchi, juu ni mandat yao ya kustabiliser ma institution za nchi. Wajikaze, waangalie gisi ya kubare barabara hiyo loi isiendelee.
Ni tangu Alhamisi 8 Julai iliyopita ndipo sheria hiyo ilipanwa kunako bunge nchini mnamo jiji la Kinshasa, lakini hadi hivi bado inaendelea kukaguliwa sababu mengi yanakuwa yakisemeka na wengi hawakubaliani nayo.
Na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maradhi ya coronavirus yaendelea kusemeka. Jean-Claude Muyembe ambaye anakuwa kiongozi wa kupingana na maradhi ya coronavirus Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Muyembe yupo katika jimbo la Kivu ya Kaskazini Pagoma. Huyo amekuwa akisema ya kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa katika hali ya kupingana na maradhi hiyo. Mji wa Goma ni kati ya zile ambazo zimekumbwa na maradhi ya coronavirus kwa wakati kama na huu, na pia imekuwa mlangoni kwa ajili ya kuwa kunako hiyo wanaita troisieme vague katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amekuwa akisema Muyembe wakati amekuwa katika ziara jimboni Kivu ya Kaskazini. Visa vyaendelea kuripotiwa kila leo. Wamealika wakaaji kwa ajili ya kuchukua kanuni ambazo zitaruhusu kupingana na maradhi hiyo. Katika mji wa Bukavu jimboni Kivu Kusini, hatua kadhaa zaendelea kuchukuliwa, ile ya kuweka vipimo kunako mipaka na mambo kadhalika. Yote ni kufunga mlango ili kipindi ya tatu ya maradhi ya coronavirus isiingie katika jimbo la Kivu Kusini. Claude Baizire, moja kati ya anayekuwa msemaji wa shirika la raia husika na afya, ametoa mwangaza ifuatayo.
Asante sana bwana journaliste. Mu jimbo yetu ya Kivu ya Kusini tunaendelea kupata visa vingi kwa leo vya magonjwa ya coronavirus. Takupa mfano, ile posho iliweza kupita tuliweza kuwa na wagonjwa 24 posho moja, lakini posho naisha hapa tuliweza kupata 37. Inaanza kutupatia woga kwa sababu tuna riski na si kuingia mwa ile kipindi ya tatu ambayo wako naita troisieme vague. Kwa sababu makazi inaendelea kupanda sana, inaleta woga, na ijapokuwa mdudu ambayo uko nazunguka kwa leo wa COVID wa coronavirus ni ugonjwa, mdudu wa mkali, na sisi wote tuko na ufuata, wanaoita mdudu delta, na ile inaanza tena kuua kama vile tulianza mbele. Ndio maana tuko tunapenda kuomba wakaaji wote wajikaze, waangalie namna gani wanaweza kuendelea kuheshimu zile makanuni za kujikinga kama vile ma mesures barriere, na ingine ya lazima sana pour que tukomeshe magonjwa ni kuweza kujichanjisha. Kujichanjisha, mtu yoyote ambaye anakuwa na miaka 18 kuendelea anaweza kutafuta chanjo. Ndio ile tunawaomba mjikaze sana, kwa sababu leo hii tunakuwa na zaidi ya watu 1053 ambayo walishapatikana na mdudu wa COVID hapa jimboni kwetu.
Na pia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mwili wake Cardinal Laurent Monsengwo Pasinya utawasili katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni siku ya Jumapili tarehe 18 mwezi wa 7 2021. Tangazo imewekwa hadharani na Chancellerie ya kanisa la Kikatoliki katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Itapata muda kwa ajili ya heshima za mwisho katika Kongo ya Kidemokrasia kama vile mpango imekuwa ikisema. Na ukurasa wa michezo, fahamu ya kwamba katika soka ya vikapu jimboni Kivu Kusini, timu mbili zitachuana mara tena. Amibek Maendeleo ndio final ambayo imekuwa ikipangwa. Hiyo ni kisha kuona timu ya Amibek kuiondoa timu ya Bukavu United kunako nusu final ama playoff, wakati ambako timu ya Maendeleo imekuwa mshindi mbele ya timu ya Odari kwa mechi ya kwanza. Fahamu ya kwamba Maendeleo imepata alama ya mingi, ingawaje ushindi ya timu ya Bese Odari kwa mechi ya pili ni timu ya Bese Maendeleo ndiyo imekuwa mshindi, na pia hao watachuana mara ingine kisha karibuni miaka mbili ambao hawakukutana katika fainali ya soka la vikapu katika jimbo la Kivu Kusini.
Hii ni mwisho wa taarifa za habari. Baki mwaminifu kunako radio na television Ngoma ya Kivu.